Mwanangu, naomba sadaka niende kanisani.
Hivi mama, ni kanisa gani hilo ambalo unaenda kila siku kutwa mara tatu na kila ukienda lazima upeleke sadaka?
Kwa hiyo umeanza kunisimanga kwa kuwa kila siku nakuomba sadaka.
Sio kwamba nakusimanga mama angu, ila najiuliza tu ni kanisa gani hilo mnaenda hadi usiku?
Mchungaji kasema tunatakiwa kumkumbuka Mungu na kumtolea sadaka kila wakati ili maombi yetu yajibiwe. Ndio maana tunaenda asubuhi, mchana na usiku.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi nenda kachukua 2,000 pale kwenye pochi yangu kwa ajili ya sadaka.
Hiyo 2,000 haitoshi mwanangu.
Kwa nini?
Mchungaji kasema kuanzia leo kiwango cha chini cha kutoa sadaka ni shilingi 10,000. Ndio maana nasema hiyo 2,000 haitoshi.
Kama haitoshi baki tu nyumbani mama angu, mimi sina hela nyingine.
Chausiku, leo ni lazima niende kwa sababu mchungaji aliniambia niende akanifanyie maombi ili huu mwaka uwe wa mafanikio kwangu.
Mama, tafuta tu kanisa jengine, huyo sio mchungaji bali ni mfanyabiashara.
Chausiku, chunga mdomo wako na usirudie tena hiyo kauli yako.
Mimi nakuambia tu ukweli mama angu, kama huamini nitakuthibitishia kuwa huyo mtu sio mchungaji wa kweli.
Nataka unithibitishie hata kesho, na ukishindwa usinitambue tena kama mama yako.
Sawa mama, basi kesho nitakutumia meseji umpigie mchungaji wako alafu usikie atakachokuambia.
Sawa.
Habari yako mchungaji?
Salama, karibu.
Asante mchungaji.
Kwenye simu uliniambia kuna jambo linakusumbua. Ni jambo gani hilo?
Jambo linalonisumbua mchungaji ni kazi yangu. Licha ya kuwa na kazi ambayo inanifanya nisafiri nchi nyingi na kunipatia utajiri mkubwa, lakini sina amani ya moyo mchungaji.
Kwa hiyo unataka kuachana na hiyo kazi?
Ndiyo mchungaji.
Kama unataka kuacha hiyo kazi, naomba basi uniunganishe mimi nichukue nafasi yako.
Mchungaji, sio kazi nzuri na wala haimpendezi Mungu.
Mimi wala sitaki kujua hiyo kazi inahusiana na nini. Mimi ninachotaka kwa sasa ni mafanikio. Maana huku kwenye mambo ya kanisa naona nitachelewa sana kutoboa.
Hapana mchungaji, mimi ninakushauri tu uendelee na kazi yako ya uchungaji.
Hii kazi hailipi kabisa madam, kwa sababu watu wanatoa sadaka ndogo. Na ili uone kuwa hii kazi ni ngumu, jana nimewaambia waumini wote waje na sadaka ya shilingi 10,000 kila mmoja. Ila cha ajabu hakuna aliyehudhuria kanisani.
Kweli kazi yako ni ngumu, basi twende nikakuunganishie kwa bosi wangu.
Halo,
Halo mchungaji, tayari nimeshaipata ile 10,000. Nije saa ngapi kwenye maombi?
wewe nenda tu katafute kanisa jingine. Mimi nimesha staafu uchungaji.
Kwa nini mchungaji?
Kuna dada anaitwa Chausiku amenitafutia kazi inayolipa kuliko uchungaji.
Huyo Chausiku ni mwanangu, alikuwa anakupima tu imani.